Juu.
Let your name be glorified this morning.
Acha jina lako litukuzwe asubuhi hii.
You are the Most High God.
Wewe ni Mungu uliyeko juu.
Your authority surpasses all power and authorities.
Mamlaka yako yanazidi nguvu zote na mamlaka zote,
Because you are sovereign God.
kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala.
You control every creation.
Unatawala kila kilichoumbwa,
And you are the source of every creation.
na wewe ni chanzo cha kila kilichoumbwa.
In you everything is possible.
Kwako kila kitu kinawezekana.
In you there is life.
Kwako kuna uzima,
And you are the life giver.
na wewe ndiye mtoa maisha.
We thank you for this morning.
Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
We thank you for your protection.
Tunakushukuru kwa ulinzi wako.
We thank you for your provision in our lives.
Tunakushukuru kwa ajili ya yale unayotupatia.
We thank you for your mercy and grace upon us.
Tunakushukuru kwa rehema na neema zako juu yetu.
We have seen a mighty hand upon us this morning.
Tumeona mkono wako mkuu asubuhi ya leo,
And we are continuing seeing a mighty hand upon us this morning.
tulipokuwa tukiendelea kuimba na kukusifu wewe Bwana.
We need you as we are going to hear from you.
Tunakuhitaji Bwana tunapokwenda kusikia kutoka kwako.
Give us revelation that can make us to understand your perfect will.
Tupe mafunuo ambayo yatatusaidia kuelewa mapenzi yako makamilifu.
Give us your understanding that can make what you want us to do.
Tupe ufunuo wako ambao utufanya tujue nini tunatakiwa tufanye.
Let us, Lord, know you and understand you.
Acha Bwana tukujue wewe na tukuelewe wewe.
Let us know you and understand your ways.
Acha tukujue wewe na tujue njia zako,
Because you have called us to move with you.
kwa sababu umetuita tutembee pamoja na wewe.
You have called us to work with you.
Umetuita Mungu tutazame kama unavyotazama.
We are ready this morning.
Tuko tayari asubuhi hii ya leo
And we are ready to hear from you this morning.
na tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Let the Holy Spirit come and touch us.
Acha Roho wako Mtakatifu aje na tuguse,
And the living water be upon us this morning.
na maji ya uzima yawe pamoja nasi asubuhi hii,
That can flow and make a life in our lives.
ambayo yanaweza yakatiririka na kutengeneza uzima ndani ya maisha yetu.
Let the healing power be upon us.
Achilia nguvu ya uponyaji iwe juu yetu.
Every hindrances in the name of Jesus, let it be destroyed in Jesus.
Kila vikwazo tunavifuta kwa jina la Yesu viharibiwe.
Every sickness, let depart in this presence.
Kila ugonjwa uondoke katika uwepo huu
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
I thank you and give glory
ninakushukuru na kukupa utukufu katika uwepo wako katika jina kuu la Yesu, jina juu ya majina yote.
unto your presence. In the mighty name of Jesus, the name above all names. Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, President, the worship team.
Asante timu ya kusifu na kuabudu.
It's so wonderful to be in the house of the Lord this morning.
Ni njema sana kuwa uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo.
May you stand wherever you are as you open the Bible.
Unaweza kusimama pale ulipo tunapokwenda kusoma Biblia.
Open the book of Prophet Ezekiel,
Fungua kitabu cha nabii Ezekiel,
chapter 47.
ile sura ya 47.
We read verse 1 to 9.
Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Then after that we jump to the book of John,
Baada ya hapo tutakwenda kusoma Injili ya Yohana
chapter 7, 37 to 39.
ile sura ya 7 mstari wa
37.
37 mpaka 38.
Open the book of Ezekiel,
Kitabu cha Ezekiel
chapter 47.
ile sura ya 47.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Then he brought me back to the door of the temple, and there was water flowing from under the threshold of the temple toward the east. For the front of the temple faced east. The water was flowing from under the right side of the temple, south of the altar. He brought me out by way of the north gate and led me around on the outside outer gateway of the fences east, and there was water running out on the right side. And when the man went out to the east with the linen With the line in his hand, he measured 1,000 cubits, and he brought me through the waters. The water came up to my ankles. And again he measured 1,000 and brought me through the waters. The water came up to my knees. Again he measured 1,000 and brought me through the water. The water came up to my waist. Again he measured 1,000, and it was the river that I could not cross, for the water was too deep, water in which one must swim, a river that could not be crossed. He said to me, "Son of man, have you seen this?" Then he brought me and returned me to the bank of the river. When I turned there along the bank of the river were very many trees, one on one side and the other. Then he said to me, "This water flows toward the east region, goes down into valley, and enters to the sea. When it reaches the sea, its water are healed, and it shall be that every living thing that moves wherever the rivers go will live. There will be very great multitude of fish because these waters go there, for they will be healed, and everything will live wherever the rivers goes."
Ezekiel sura ya 47 ule mstari wa kwanza mpaka wa tisa, Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1,000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuweko miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwa na wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapoufikiria mto huo.
And it shall be that every living thing that moves wherever the rivers go will live.
Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi.
The book of John chapter 7,
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7
verse 37 to 39.
ule mstari wa 37 mpaka 39.
The Bible says, "On the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, If anyone thirsty, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scripture has said, Out of his heart will flow rivers of the living water. But this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive. For the Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified.
Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow living water, the rivers of living water.
Yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, atabubujika maji yaliyo hai.
May the Lord bless where you can get seat.
Bwana na alibariki jina lake. Unaweza kukaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, we thank God who is living
Tunamshukuru Mungu ambaye anaishi,
because we are not serving gods.
kwa sababu hatutumikii miungu,
We are serving the one living God,
tunamtumikia Mungu wa pekee wa kweli mmoja,
the creator of everything,
aliyeumba kila kitu,
the source of everything, the provider of everything,
chanzo cha kila kitu, mtoaji wa kila kitu,
the one who existed before everything.
yule ambaye alikuwepo kabla ya chochote kuwepo.
He is the living God.
Kama ni Mungu aliye anayeishi,
He will never die.
hata kufa,
He will never cease.
hata shindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, let's continue talking about an altar stewardship and your destiny.
Na tuendelee na ujumbe wetu unaosema madhabahu, uwakili na hatima yako.
We are almost to the last, last part of this lesson.
Tunaelekea mwisho wa ujumbe huu,
Remember, we have been learning this lesson for more than one year.
na tumekuwa tukijifunza ujumbe huu zaidi ya mwaka mmoja,
And there is purpose of learning this. There is purpose of learning this.
na kuna sababu ya kujifunza hii.
When God is speaking something continuously,
Mungu akizungumza kitu mara kwa mara,
He wants you to move from where you are to another level of where God wants you to be.
anataka wewe utoke kutoka pale ulipo mpaka pale ambapo yeye Mungu yupo.
That's why God is speaking the same message daily, daily, daily.
Na ndio maana Mungu anazungumza ujumbe huo huo kila siku.
We started talking the last part of the subject about the destiny.
Tumekuwa tukizungumza ile sehemu ya mwisho wa huu ujumbe
I mean, remember what I did say, that an altar stewardship and your destiny are three things which are going together.
Kumbuka nilisema ya kwamba madhabahu, uwakili na hatima yako ni vitu vitatu ambavyo vinaenda pamoja.
And because you cannot have life unless you understand the power of the altar of God whom you serve.
Kwa sababu hauwezi kuwa na maisha au uzima mpaka ukamwelewa Mungu ambaye unamtumikia.
You cannot live a successful life unless you understand how you are connected to the altar of the living God whom you worship.
Huwezi kuishi maisha yenye mafanikio mpaka umeungamanishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai.
And an altar is the one that determines your stewardship.
Na madhabahu ni moja kati ya kitu ambacho kinaamua uwakili wako.
Because a stewardship position is the position that God planned for you before you came to be.
Kwa sababu nafasi ya uwakili ni nafasi ambayo Mungu alipanga kabla wewe hujakuwepo.
But cannot be made unless you understand the power of altar.
Lakini haiwezi kuwa mpaka umeelewa nguvu ya madhabahu.
And your destiny is the purpose of your being on the earth.
Na hatima yako ni kusudi lako la wewe kuwepo duniani.
Life without a destiny is useless.
Maisha bila hatima ni bure.
Because God did not create anything without a purpose.
Kwa sababu Mungu hakuumba chochote bila ya kusudi.
Even those things you see now moving, every creature have its purpose of being on the earth.
Hata vile vitu ambavyo unaviona vinatembea, kila ambacho kimeumbwa kimeumbwa kwa ajili ya kusudi.
Even those small insects have the purpose of being where they are.
Hata wale wadudu wadogo wana makusudi ya kuwa pale walipo.
Moreover, about you, you were created in his image and God's likeness.
Zaidi wewe uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
So you must understand your destiny.
Kwa hiyo lazima ujue hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the last week which I spoke, the last message, I talked about what destiny is.
Jumapili iliyopita nilizungumza juu ya hatima ni nini.
Because our message here is, it is your destiny that makes life.
Kwa sababu ujumbe ni kwamba ni hatima ambayo inaamua maisha.
It is your destiny that determines your life.
Ni hatima yako ambayo inaamua maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When you mess up your destiny, you mess up your life.
Ukishindwa kuelewa hatima yako, huwezi kuelewa maisha yako.
But at this area, we are going to learn four things.
Na katika eneo hili tunakwenda kujifunza mambo makuu manne.
The first, what destiny is.
Eneo la kwanza, hatima ni nini?
And the second, what life is.
Na eneo la pili, maisha ni nini?
Third, how does your life relate to your destiny?
Jambo la tatu ni namna gani maisha yako yanahusiana na hatima yako.
Because sometimes we are not good in connecting our destiny and how we live.
Kwa sababu wakati mwingine hatuko vizuri kuungamanisha vile ambavyo tunaishi na hatima yetu.
You know, life is not try and error.
Unajua maisha sio maisha ya kujaribu.
Every life has focus.
Kila maisha yana kusudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And last thing we look about focusing to your destiny.
Na jambo la mwisho tutazungumza juu ya kuweka mkazo kwenye hatima yako.
Don't live try and error life.
Usiishi maisha ya kujaribu.
Because God has given you wise and understanding.
Kwa sababu Mungu amekupa hekima na uelewa.
When you use it, you will focus to your destiny.
Ukishindwa,
When you use that God has given you, you will focus to your destiny.
ukitumia kile ambacho Mungu amekupa, utaweka mkazo kwenye hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we already talked about what destiny is.
Tumeshazungumza juu ya nini maana ya hatima.
But let me remind you, destiny is not what is happening into the end of your life.
Labda nikukumbushe tu, hatima sio kile ambacho kinatokea mwisho wa maisha yako.
Because some people always are talking about, I don't know how my destiny will be.
Kwa sababu watu wengine wanasema sijui hatima yangu itakuwa wapi.
But they are still living.
Lakini bado wanaishi.
The years are going.
Miaka inaenda.
And they're asking, I don't know how my destiny will be.
Na bado wanaendelea kusema sijui hatima yangu itakuwa vipi.
My brother and sister, destiny does not come to the end of your life.
Kaka na dada, hatima yako haiji mwisho wa maisha yako.
Destiny beginning from your life.
Hatima yako inaanza na maisha yako.
You begin living your destiny now.
Unaanza kuishi maisha ya hatima yako sasa.
Then you will fulfill the purpose of God for you to live on earth.
Ndipo utatimiza kusudi la Mungu la kuishi hapa duniani.
Don't wait somebody will give you prophecy about your destiny.
Na ndipo mtu anaweza kukupa unabii.
Do not wait until somebody give you prophecy about your destiny.
Usisubiri mtu akupe unabii juu ya hatima yako.
Don't ask somebody, can you give me my destiny? I don't know.
Usimwambie mtu unaweza uniambia hatima yangu kwa sababu mimi sijui.
Because you were created with your destiny in you.
Kwa sababu Mungu alikuumba na hatima yako ndani.
What you have to do, be connected to the source of one who made it.
Kile ambacho unatakiwa kukifanya, uungamanishwa na chanzo cha hatima yako.
If you want to understand how the product can work,
Ukitaka kujua matokeo ambayo yanafanya kazi,
you must back to the manufacturer.
lazima uende kwa mtengenezaji.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot use this product properly unless you understand the instruction of the manufacturer.
Huwezi kutumia bidhaa mpaka umejua maelekezo ya mtengenezaji.
So you were not made just to be somewhere and there and then die.
Kwa hiyo wewe haukuumbwa tu ili wewe hapa na pale baadaye ukafa.
You were made for destiny.
Wewe uliumbwa kwa ajili ya hatima.
So destiny is the purpose of you to be on the earth.
Kwa hiyo hatima ni kusudi la wewe kuwepo duniani.
Don't live try and error life.
Usiishi maisha ya kujaribu jaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's go to the second thing.
Na tuende kwenye sehemu ya pili,
The meaning of life.
maana ya maisha.
Today we are going to talk the meaning of life.
Tunaenda kuzungumza juu ya maisha, Na ni kitu cha ajabu,
And it's so wonderful. because many people are living without knowing why they are living.
kwa sababu watu wengi wanaishi pasipo kujua kwa nini wanaishi.
They are born
Wamezaliwa
and they are still living.
na bado wanaendelea kuishi,
And they don't know the definition of life.
lakini hawajui maana ya maisha,
Because life is not eating, drinking, sleeping, and you wake up the day are going.
kwa sababu maisha sio kula, kunywa, kuamka na kufanya vitu vingine.
No, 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 no.
Hapana, hiyo sio maisha.
That's not the life. Hallelujah.
Haleluya!
Because we believe the living God,
Kwa sababu tunamwamini Mungu anayeishi,
the self-existing God,
Mungu anayeishi peke yake,
we must understand the life meaning.
lazima tujue maana ya maisha,
Because God planned to make life on this earth.
kwa sababu Mungu alikusudia kuwa na maisha hapa duniani.
God did not plan to make death on this earth.
Mungu hakukusudia kuwa na mauti hapa duniani, kuleta mauti.
No, no, to make death. God, when He created everything, He planned to make life.
Mungu alipokuwa akiumba kila kitu, alikuwa amekusudia kuleta maisha.
Death came when sin entered the world.
Mauti ilikuja pale dhambi ilipoingia duniani.
So your original plan was not death.
Kwa hiyo kusudi lako la asili halikuwa mauti.
God did not plan for you to die.
Mungu hakupanga wewe ufe.
God didn't plan for you for your sins to be dying.
Mungu hakupanga mambo yako yafe,
Because God is living.
kwa sababu Mungu anaishi,
And whatever connected to what to Him
na chochote ambacho kimeungamanishwa naye lazima kiwe hai.
should be alive. So it is not God's plan for you to move in death spirit.
Kwa hiyo Mungu hakupanga wewe kutembea katika hali ya kifo cha kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
God is living, and everything that He created was planned to have life.
Mungu anaishi, na kila kitu ambacho kiliumbwa Mungu alipanga kiwe na maisha.
That's why God made mankind in His image and likeness
Na ndio maana Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake,
in order to make a man to share divine nature.
ili kumfanya mwanadamu ashiriki ile asili ya uungu.
And God cannot die.
Na Mungu hawezi kufa,
Even a man cannot die.
hata mwanadamu hawezi kufa.
Do you believe that?
Unaamini hiyo?
Hallelujah. Do you believe that?
Haleluya! Unaamini hilo?
If God cannot die, a man was created in the image of God and likeness, he can also not die.
Kama Mungu hawezi kufa, mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu naye pia hawezi kufa.
Death is the consequences of sin.
Mauti ni matokeo ya dhambi.
That's why Jesus said in the book of John 11:25,
Na ndio maana Yesu akasema kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25,
He said, I am the resurrection and life.
akasema mimi ndiyo ufufuo na uzima.
Whoever dies, whoever believes in me, even though he dies, he will be living.
Yeyote anayekufa, yeyote aniaminie mimi, hata kama akifa atakuwa akiishi,
And whoever stay believing in me,
na yule ambaye ataendelea kuniamini mimi hata kufa kamwe.
he will never die. Hallelujah. And Jesus asked Martha, do you believe that?
Haleluya! Na Yesu akamuuliza Martha, unaamini hilo?
Hallelujah.
Haleluya!
So if our God is living,
Kwa hiyo kama Mungu wetu anaishi,
death is not our part.
kifo sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
If your God is living, death is not your part.
Kama Mungu wako anaishi, mauti sio sehemu yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Your part is life.
Sehemu yako ni maisha,
But you must understand what life is.
lakini lazima ujue maisha ni nini.
The problem, God gives life, but we destroy what we have given.
Tatizo, Mungu ametupa maisha, lakini tumeharibu kile ambacho tumepewa.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, before we look the definition of what life is,
Kabla hatujatazama nini maana ya maisha,
let's talk what is not life.
labda tuzungumze nini maana ya maisha yako.
What is not life?
Nini maana ya sio maisha?
Hallelujah.
Haleluya!
Because we sometimes misunderstand the way we live.
Kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kuelewa vile ambavyo tunaishi,
And we sometimes make an artificial life.
na wakati mwingine tunafanya maisha ya kutengeneza.
No.
Hapana.
Life has its characters and qualities.
Maisha yana tabia zake na sifa zake.
Hallelujah.
Haleluya!
Life is not everything that moves.
Maisha sio kila kitu ambacho kinatembea.
You can see something moving, but there's no life in it.
Unaweza ukaona kitu Kinatembea lakini hakina maisha ndani yake.
Even a robot can move by being moved by a computer.
Hata roboti anaweza kutembea lakini anatembea kutumia,
But there is no life in robot.
lakini hakuna uzima ndani ya robot.
Hallelujah.
Haleluya.
So life is not everything that moves.
Kwa hiyo maisha sio kila kitu ambacho kinatembea,
And life is not everywhere. Life is not everywhere.
na maisha sio kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Not everywhere you are, you can have life.
Sio kila mahali ulipo unaweza kuwa na maisha.
No.
Hapana.
That's why when God made a man in his image and likeness,
Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake,
he did not put him everywhere.
hakumweka mahali popote,
He put him in the Garden of Eden.
lakini alimweka katika bustani ya Eden.
The meaning of Eden, God's presence.
Maana ya Eden ni uwepo wa Mungu.
So life is not everywhere.
Kwa hiyo maisha sio kila mahali.
Life has its source.
Maisha yana chanzo chake.
Life has its point of starting.
Maisha yana sehemu yake ya kuanzia.
Hallelujah.
Haleluya.
And life not however.
Na maisha sio chochote,
However.
lolote,
However you choose, however you do is life.
lolote unalochagua, lolote unalofanya.
No, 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 no.
Hapana, hiyo sio maisha.
That's not life. We don't live however.
Hatuishi kivyovyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And the life is not whatever you do.
Na maisha sio chochote unachokifanya.
Whatever you do will bring life. Whatever you do will bring life.
Kwamba chochote unachokifanya kitaleta maisha.
No.
Hapana, hapana.
No. There are something which you do can make this.
Kuna vitu ambavyo unavifanya vinaleta mauti.
So you must understand and choose the proper thing according to the definition of your life.
Kwa hiyo lazima uelewe na kufahamu na kuchagua vitu sahihi kutokana na maana ya maisha.
Many people on the earth, they are choosing to do whatever they want.
Watu wengi katika dunia wanachagua kufanya vyovyote wanavyotaka.
They are choosing to be wherever they want.
Wanachagua kuwa mahali popote wanapotaka.
They are choosing to make whatever they want themselves.
Wanachagua kufanya chochote wanachotaka kufanya wao wenyewe.
And the outcome, we saw there is destruction on the earth.
Na mwisho tunaona kuna uharibifu duniani.
And the destruction caused this.
Na uharibifu unasababisha mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
And the life not whoever.
Na maisha sio vyovyote, chochote,
Whoever. No, whoever.
kwa yeyote.
Because not everyone you see has life.
Kwa sababu sio kila unayemuona ana maisha.
Although you see he's moving from one step to another.
Japo unamuona anatembea hatua moja kwenda hatua nyingine,
He have well called glove.
atakuwa tu amevaa nguo, anakula.
He is eating. Life is not for whoever.
Maisha sio kwa ajili ya kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people who have life and there are people of death.
Kuna watu ambao wana maisha na kuna watu ambao wana mauti.
One day Jesus was in the meeting
Siku moja Yesu alikuwa kwenye mkutano
and somebody said, "I will follow you wherever you are.
na mtu mmoja akasema, nitakufuata popote unapoenda.
But let me go and bury my father."
Lakini akasema, ngoja kwanza niende nikamzike baba yangu.
And Jesus replied to that man,
Na Yesu akamjibu yule mwanaume
"Let those who are dying bury their deaths.
akasema, acha wafu wazike wafu wenzao.
They are living, but they are dying."
Wanaishi lakini wamekufa.
So life is not whoever you see.
Kwa hiyo maisha sio yeyote unayemuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Not every existing has life.
Sio kila ambacho kinaonekana kina maisha.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
where the source of life is,
pale ambapo kuna chanzo cha maisha,
every living thing that will connect to that place
kila kiumbe hai ambacho kitakuwa kimeungamanishwa nacho
will live, will have life.
kitakuwa na maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
That's according to the book of Ezekiel.
Na hiyo ni kutokana na kitabu cha nabii Ezekiel.
So life cannot be possible unless it is connected to the source.
Kwa hiyo maisha hayawezekani mpaka yameungamanishwa na chanzo cha maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we get this electric power
Kwa tunapata hii chanzo cha nishati ya umeme
because it is connected to the source of power.
kwa sababu kimeungamanishwa na chanzo cha nguvu ya umeme.
When the sensor we cut off there, we cannot get it.
Ukikatika kule hatuwezi kuupata hapa.
So you cannot have the life of God unless you are connected to the source of life.
Hauwezi kuwa na maisha ya Mungu mpaka umeungamanishwa na chanzo cha kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the Bible saying when we read from the book of Ezekiel.
Na ndipo ambapo Biblia inasema tuliposoma kitabu cha Ezekiel.
This is the figurative language.
Hii ni lugha ya picha.
Ezekiel saw a vision of a temple.
Ezekiel aliona maono ya hekalu.
And in the temple he saw the river was flowing the water.
Na ndani ya hekalu akaona mto unatiririka.
And he saw a man, that's an angel.
Na akamuona mwanadamu ambaye alikuwa ni malaika.
And the man called him, "Come to me."
Na yule mtu akamwita Ezekiel, nifuate.
And he moved with him through that flowing water.
Akawa akitembea naye kupitia ule mto ambao unatiririka.
A man measured 1,000 cubits.
Yule mtu ambaye alikuwa ni malaika akapima dhiraa 1000.
And the water came to his ankles.
Na maji yakafika kwenye viwiko vya miguu.
And another cubic measures,
Akapima tena dhiraa 1000 nyingine.
the water came to the waist.
Maji yakafika kwenye magoti.
And another cubic measures,
Akapima tena dhiraa 1000.
the water came to the waist.
Maji yakafika kwenye kiuno.
And another cubic measure,
Akapima tena dhiraa 1000.
the water was full.
Maji yakawa yamejaa,
That cannot be crossed.
ambapo usingeweza kuyavuka.
So it was a swimming water.
Yalikuwa ni maji ya kuogelea.
That picture is about the Holy Spirit.
Ile picha inaonyesha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
How do we understand this?
Unaelewa nini hili?
Verse 9, the Bible says,
Ule mstari wa 9 Biblia inasema,
wherever this water goes,
mahali popote ambapo maji yatafika,
and every living thing that will move with it
na kila kiumbe hai ambacho kitatembea na yale maji kitakuwa na maisha.
will have life. And there will be multitude of fishes.
Na hapo kutakuwa na wingi wa samaki.
That multiplication.
Maana yake samaki watazidishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever connected to this water will have life.
Na chochote ambacho kitaunganishwa na haya maji kitakuwa na uzima.
That was the source of life.
Na hiyo ndio chanzo cha maisha.
And Jesus said also,
Na Yesu pia akasema,
whoever says, let him come to me.
yeyote mwenye kiu aje kwangu,
And whoever believes in me, as the scripture has said,
na yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo,
the flowing of the living water will be flowing from his heart.
chemchemi ya maji ya uzima yatatoka kwake.
And that Jesus was speaking about the Holy Spirit.
Na hapo Yesu alikuwa akizungumza juu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when we talk about life,
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya maisha,
we must back the source of life.
lazima tuende kwenye chanzo.
I said that you cannot use any product properly unless you back to the manufacturer.
Nimesema huwezi kuitumia bidhaa yoyote mpaka umepata maelekezo ya mtengenezaji.
You cannot understand your life unless you back the one who made life.
Huwezi kuyaelewa maisha yako mpaka umuelewe yule aliyefanya maisha.
You cannot make your life unless you back the one who begin the life.
Huwezi kutengeneza maisha yako mpaka umjue yule aliyeanzisha maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So what life is?
Kwa hiyo maisha ni nini?
We will learn about life by looking the characters and its qualities.
Tutajifunza juu ya maana ya maisha kwa kuangalia sifa na tabia.
Because there are some things which they do not have these characters.
Kwa sababu kuna vitu vingine havina hizi sifa.
So the characters which are going to look, they will define life is.
Kwa hiyo sifa ambazo tutakwenda kuziona zitaeleza nini maana ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
According to the Bible, the source of life is God.
Kulingana na Biblia, chanzo cha maisha ni Yesu.
That's the first character of life.
Hiyo ni sifa ya kwanza ya maisha.
If you do not have connection to God,
Kama hauna muungamaniko na Mungu, huwezi kuwa na maisha.
you cannot have life. Because the source of life is God.
Kwa sababu chanzo cha maisha ni Mungu.
In the book of Genesis 2:7,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema
the Bible says, a man was created by using dust.
mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi,
But it was, after being created, he was not existing as a living being.
lakini baada ya kuumbwa hakuishi kama kiumbe hai.
But the Bible says in the book of Genesis 2:7,
Lakini Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 2:7,
and God breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living being.
na Mungu akaachilia pumzi kwenye matundu ya pua ya yule mwanadamu, ndipo mwanadamu akawa nafsi hai.
So the man could not be alive unless God breathed him.
Kwa hiyo mwanadamu asingeweza kuwa hai mpaka Mungu ameweka pumzi.
You cannot be alive unless you allow the breath of God in you.
Huwezi kuwa hai mpaka uwe na pumzi ya Mungu ndani yako,
And that peace of God is the Holy Spirit.
na hiyo pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Because the Bible says in the book of John, chapter 6, verse 63, 63, 63.
Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari wa 30 na 63,
It is the Spirit that gives life.
ni Roho ndiye anayetoa maisha.
So here we see God breathed in the spirit of the man, and the man became a living being.
Hapa tunaona Mungu anaachilia pumzi kwa yule mtu na yule mtu anakuwa nafsi hai.
So how can we understand life?
Kwa hiyo tunaelewaje maisha?
Life, its source is God.
Maisha chanzo chake ni Mungu.
So life is not everywhere,
Kwa hiyo maisha sio kila mahali,
not wherever you are, not whatever you do.
sio popote ulipo, sio chochote unachofanya.
Life in full begin with God.
Maisha kamili yanaanza na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
If you are not connected to God,
Kama hujaunganishwa na Mungu,
if you are not having a good relationship with God,
kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, huwezi kufanya maisha.
you cannot make life. You can be moving from one place to another.
Unaweza kutembea eneo moja hadi jingine.
You can be eating food, waiting for dying, because you already died.
Unaweza ukawa unakula chakula, unasubiri kufa kwa sababu tayari umeshakufa, unasubiri kuzikwa.
You are waiting for burial. Hallelujah.
Haleluya!
But those who are connected to God,
Lakini wale ambao wameunganishwa na Mungu,
even though they are passing through every trials,
hata kama wanapitia majaribu, ndani yao kuna uzima, ndani yao kuna uzima.
in them have life. In them have life. Hallelujah. The Bible says, when Jesus came, he came to restore what was lost.
Haleluya! Biblia inasema Yesu alipokuja alikuja kurejesha vile vilivyopotea.
And you know what was lost?
Na unajua nini kilipotea?
Life.
Maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
What was lost to first man?
Nini kilipotea kwa mwanadamu wa kwanza?
Life.
Maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what the Bible says.
Na ndivyo Biblia inavyosema kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5, ndani yake kulikuwa na uzima,
In the book of John, chapter 1, verse 4 and 5. In him was life, and that life was the light of men.
na ule uzima ulikuwa ni uzima kwa ajili ya wanadamu,
And that life was the light of men.
na ule uzima ulikuwa ni nuru ya ulimwengu,
And that light shining on the earth,
na ile nuru inaangaza duniani,
and the earth did not overcome it.
na ulimwengu hauwezi kushinda.
Hallelujah.
Haleluya!
The light represents life.
Maisha yanawakilisha
The light represents life.
mwanga, ule unawakilisha maisha,
Because even when God was creating those things we see,
kwa sababu hata vile Mungu ameumba vitu tunavyoviona,
the Bible says there was darkness before.
Biblia inasema kulikuwa na giza kabla,
And the Spirit was hovering on the altar.
na Roho ya Bwana ilikuwa juu ya uso wa maji.
And before doing anything, God said, let it be light.
Na kabla ya kufanya chochote, Mungu akasema na iwe nuru.
Hallelujah.
Haleluya!
Where the light is, there is life.
Pale ambapo nuru ipo kuna uzima, maisha,
And where the darkness, there is death.
na pale ambapo kuna giza kuna mauti.
And Jesus is the light of the world.
Na Yesu ni nuru ya ulimwengu, na wewe ni nuru ya ulimwengu.
And you are the light of the world. So you cannot have life unless you have the light.
Kwa hiyo huwezi kuwa na maisha mpaka uwe na nuru.
Hallelujah.
Haleluya!
And that light is Jesus.
Na hiyo nuru ni Yesu.
So the source of life is God.
Kwa hiyo chanzo cha maisha ni Mungu.
Don't let the relationship with God be in problem.
Usiache mahusiano yako na Mungu yakawa na shida.
Don't cease to about relation of God with you. Don't cease.
Usikate tamaa.
Don't lower the standard of God about the relationship with you.
Usishushe viwango vya Mungu vya mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
That's why Jesus said
Na ndio maana Yesu anasema
in the book of John 15,
kitabu cha Yohana sura ya 15 ule mstari wa kwanza hadi wa 6,
verse 1 to 6 there. He said, I am a true vine.
mimi ni mzabibu wa kweli,
My Father is a garden yarder.
baba yangu ni mkulima.
Every branch in me that does not bear fruit
Kila tawi ndani yangu ambalo halizai matunda nitalikata,
will be cut off. But every branch that bears fruit
lakini kila tawi ndani yangu linalozaa matunda nitalisafisha
will be pruned in order to be more fruitful.
ili lizidi kuzaa zaidi.
Now Jesus gave a condition.
Kwa hiyo Yesu akatoa Sharti.
You cannot bear fruit unless you abide in me.
Huwezi kuzaa matunda mpaka umekaa ndani yangu.
Abide in me and I in you.
Kaa ndani yangu nami ndani yako.
As the branch that cannot bear fruit unless it abide in the vine.
Kama vile tawi ambapo haliwezi kuzaa matunda mpaka liwe ndani ya
Likewise you cannot have life if you are not abide in Jesus.
Hata wewe huwezi kuwa na maisha kama hukai ndani ya Yesu.
The source of your life is Jesus.
Chanzo cha maisha yako ni Yesu.
Don't search anywhere life.
Usitafute mahali popote uzima wa maisha.
Don't live try and error life.
Usiishi maisha ya kujaribu.
When you are failing somewhere, back to the source.
Ukishindwa mahali fulani, rudi kwenye asili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't make artificial life.
Usitengeneze maisha yako binafsi.
Back the source of the one who make it.
Nenda kwenye chanzo cha maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And that life is Jesus.
Na hayo maisha ni Yesu.
And he gave us the Holy Spirit
Na alitoa Roho Mtakatifu
in order to make life full in our life.
ili kuleta maisha kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, life gives life.
Jambo la pili, maisha yanatoa uzima.
Life gives life.
Maisha yanaleta uzima.
That's the character of life.
Hiyo ni sifa ya maisha.
That means if you are not giving life,
Kama hautoi maisha,
you are not having life.
hauna uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Whoever has life
Yeyote mwenye maisha anaweza kutoa uzima.
can give life. Life has impact to all the creation.
Maisha yana madhara kwa vyote vilivyoumbwa, yana matokeo.
That's why wherever the one who have life is, even the environment can be alive.
Na ndio maana mtu yeyote ambaye ana maisha ndani yake atakuwa pia na matokeo kwenye mazingira yanayomzunguka.
Wherever he is living, the one who have life, even the environment shows the life.
Yeyote yule mwenye maisha, mwenye uzima, hata yale mazingira ambayo yanamzunguka.
Because one of the character of life, life gives life.
Kwa sababu moja ya tabia ya maisha, maisha yanaleta uzima.
When Jesus said, whoever believes in me,
Yesu aliposema yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo,
as the scripture said, the flowing of living water will be coming from him.
chemchemi ya maji ya uzima yatatoka ndani mwake.
And wherever there is a flowing of water, there is life.
Na mahali popote maji ambapo yanatiririka kuna maisha.
Have you seen everywhere where the river is flowing and beside the river the grass are dry?
Umewahi kuona mahali popote mto unatiririka na kando ya mto majani yamekauka?
Maybe the salt water.
Labda ile maji ya chumvi.
The salt water sometimes has not life.
Maji ya chumvi wakati mwingine hayana uzima.
Wherever you see the river is moving, beside it there is a green water.
Mahali popote ambapo mto unatiririka, yale majani ya kando kando ya mti yanakuwa yana rangi ya kijani.
So wherever a man who have life, he can give life to environment and to other peoples.
Kwa hiyo mwanadamu yeyote mwenye maisha ataleta uzima kwa vile vitu vinavyomzunguka.
A living believer gives life to a believer.
Muumini anayeamini analeta uzima kwa muamini mwingine.
A living believer can give life to a living believer.
Muamini anayeishi, mwenye maisha anaweza kuleta uzima kwa muamini mwingine.
If you give death, you are no longer living.
Ukitoa mauti, maana yake wewe hauishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you speak to your neighbor should bring life.
Chochote unachomwambia rafiki yako lazima kiwe na uzima.
Whatever you counsel your neighbor should bring life.
Chochote ambacho unamwambia ndugu yako lazima kiwe na uzima.
Because life has character of giving life.
Kwa sababu maisha yana tabia ya kuleta uzima.
If you don't give life to other people, you are not having life.
Usipoleta uzima kwa watu wengine, maana yake hauna maisha.
So you can check yourself, am I having life or no?
Unaweza ukajiuliza mwenyewe kwamba mimi nina maisha au sina.
The Bible says in Ezekiel 47 verse 9b,
Biblia inasema kitabu cha Ezekiel 47 ule mstari wa 9b,
wherever the water will be flowing,
mahali popote maji ambapo yatatiririka,
every living thing will have life.
kila kiumbe hai kitakuwa na uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever a true believer is,
Mahali popote muamini wa kweli yupo,
there will be life.
kutakuwa na uzima.
If we are not giving life
Kama hautoi maisha kwa watu wengine, hiyo ni shida.
that's the problem. You can define through you checking yourself,
Unaweza ukajitathmini kwa kujiangalia wewe mwenyewe,
through the neighbors that are living there in your house.
kwa wale watu ambao unaishi nao nyumba moja,
What taste they are receiving from you?
Wanapokea ladha gani kutoka kwako?
Hallelujah.
Haleluya.
Are they receiving life or death?
Je, wanapata uzima au mauti?
Hallelujah.
Haleluya.
When you speak to your neighbor, is he living or you make him die?
Unapozungumza na jirani yako, unamfanya aishi au unamfanya afe?
Because life gives life.
Kwa sababu maisha yanaleta uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
The same thing.
Jambo la tatu,
Life is fruitful.
maisha yana matunda.
Life is fruitful.
Maisha yana matunda.
It means life is productive.
Maana yake maisha yanajizalisha.
If you are not productive, that is not life.
Kama wewe haujizalishi, hayo sio maisha.
Because one of the character of a living being has the tendency of multiplying.
Kwa sababu moja ya sifa ya kiumbe hai kina sifa ya kujizalisha, kujiongeza.
So everywhere where is the life, there is fruitfulness.
Kwa hiyo mahali popote ambapo pana maisha kuna matunda.
Jesus said
Yesu anasema
in the book of John 15:16,
kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16.
Jesus said, it is not you who chose me,
Biblia inasema sio ninyi mlionichagua mimi,
but it is I who chose you.
lakini ni mimi niliyowachagua ninyi,
And I appointed you to go and bear fruits,
na nikawaweka ninyi mwende na mkazae matunda,
and your fruit should last.
na matunda yenu yapate kukaa,
That whatever you ask my Father by name, you will be granted.
na chochote mtakachomuomba Baba yangu kwa jina lake atawapatia.
Hallelujah.
Haleluya.
How can we measure a living church?
Tutalipimaje kanisa ambalo lina uhai?
A living church is a fruitful church.
Kanisa lenye uhai ni kanisa lenye matunda.
We can see the fruits from them.
Tunaweza kuona matunda kutoka kwenye hilo kanisa,
The fruit of the Spirit.
tunda la Roho.
But you can see also the fruit of multiplication.
Lakini pia tunaona kuona matunda ya kujiongeza.
You know, there are two types of fruits.
Unajua kuna aina mbili ya matunda.
The fruit that's coming from in you,
Kuna yale matunda yanayotoka ndani yako,
that is not the fruit of the Spirit.
na hiyo ni yale matunda ya Roho.
But there are fruit that is causing outside things happen.
Na kuna matunda yanayosababisha vitu vya nje vionekane, vitu vizidishwe.
Multiplication. Hallelujah.
Haleluya.
A believer bring a believer.
Mwamini kuwa mwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
A believer brings a believer.
Mwamini kumleta mwamini mwingine,
Not a believer bring non-believer.
sio mwamini kumleta mtu asiyeamini.
A believer bring life to non-believers.
Mwamini analeta uzima kwa mtu asiyeamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Because one of the tendencies of a living thing should be fruitful.
Kwa sababu moja ya sifa ya kiumbe hai lazima kiwe na matunda.
In the book of Ezekiel 47 verse 9,
Kitabu cha Ezekiel 47 mstari wa 9.
there will be multitude of fishes.
Hapo kutakuwa na wingi wa samaki.
Those fish is not those fish that you make it a meeting.
Sio wale samaki ambao unawatumia kama mapambo.
He's talking about the people.
Hapa inazungumzia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where the living water is,
Pale ambapo maji ya uzima yapo,
there will be multiplication of people.
kutakuwa kuna wingi wa watu.
People will come to that living water.
Watu wataenda hapo kwenye chemchemi ya maji ya uzima.
People will receive life to that living water.
Watu watapata uzima kwenye hayo maji.
That's why the living church cannot fail wherever it goes.
Na ndio maana kanisa lililo hai haliwezi kushindwa mahali popote lilipo,
Because it has the power to give life to the dead.
kwa sababu lina nguvu ya kuleta maisha kwa wale waliokufa.
Hallelujah.
Haleluya.
The living church is the fruit of church.
Kanisa lililo hai ni kanisa lenye matunda,
And that was the original plan of God from the beginning.
na huo ndio mpango wa asili Mwanzo.
When you read the book of Genesis 1:28,
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema
the Bible says, after he created a man and his wife,
baada ya kumuumba Adam na mkewe,
he said, he blessed them and he said, be fruitful and multiply.
akawabariki, akawaambia wazaliane na waongezeke.
Hallelujah.
Haleluya.
So God here was not talking about biological multiplication.
Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa hazungumzi juu ya kule kuzaliana kwa kibiolojia,
He was talking more than that.
alikuwa akizungumza zaidi ya hapo.
Biological is one of multiplication.
Pardon?
Biological is one of multiplication. But God was talking about to be multiplied in everything you touch.
Kuzaliwa kibiolojia ni kuzaliwa kwa aina moja, lakini Mungu alikuwa anazungumza kuzaliwa zaidi ya hapo.
He was talking everything you do should be multiplied.
Alikuwa akisema chochote ambacho unafanya lazima kiongezeke.
Your sons will be multiplied.
Watoto wako wa kiume wataongezeka,
Your cattle will be multiplied.
mifugo yako itaongezeka,
Everything that you do will be multiplied.
kila ambacho unakifanya kitaongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know why?
Unajua kwa nini?
The life are tendency of being fruitful.
Maisha yana tabia ya kuwa na matunda.
So if you are not giving fruits,
Kama hautoi matunda,
you can check how your life is now.
unaweza kuangalia maisha yako yakoje.
Hallelujah.
Haleluya.
Life is not only being somewhere. Life is not only being somewhere.
Pardon?
Life is not only living somewhere.
Maisha si tu kuishi mahali fulani.
Life should leave legacy.
Maisha lazima yaache alama,
And that legacy should speak about life.
na hiyo alama lazima izungumze juu ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So life is fruitful and multiplication.
Maisha lazima yajiongeze na yawe na matunda.
If we are the living church,
Kama sisi ni kanisa lililo hai, lazima tuwe na matunda,
we must be fruitful. We must give the fruit of the Spirit,
na lazima utoe matunda ya Roho,
but you must multiply ourselves.
na lazima ujizidishe wewe mwenyewe.
That's the character of life.
Na hiyo ndio sifa ya maisha.
Lastly, life everlasting.
Jambo la mwisho, maisha hayana mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Life everlasting.
Maisha hayana mwisho, na huo ndio mpango wa Mungu.
That was God's plan. God did not plan for a man to live some years, then end there.
Mungu hakupanga mwanadamu aishi miaka kadhaa alafu aishie hapo.
That's why Jesus came to restore what was lost.
Na ndio maana Yesu akaja kurejesha kile ambacho kimepotea.
Jesus said in the book of John 10:10
Yesu anasema kwa kitabu cha Yohana 10:10,
that a thief came to destroy
mwivi haji ila ameharibu
and give this.
na ameleta mauti,
But I came to give you life and life abundant,
lakini mimi nimekuja kuwapa maisha, na ili muwe na maisha kisha muwe nao tena, maisha kamili.
full life. That full life that Jesus is speaking here
Yale maisha kamili ambayo Yesu anazungumza hapa ni yale maisha ambayo hayana mwisho.
is everlasting life. So life has source with God,
Kwa hiyo maisha chanzo chake ni Mungu,
and life is everlasting
na maisha hayana mwisho,
because our God is everlasting God.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu asiyekuwa na mipaka.
He is Alpha and Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the beginning and the end.
Yeye ni mwanzilishi na yeye anayemaliza.
And when we say Alpha and Omega, we don't mean that God begins somewhere and ends somewhere.
Na tunasema Alfa na Omega, hatumaanishi Mungu anaanza eneo fulani anaishia eneo fulani.
This is the alphabet of Greek language.
Hizi ni zile herufi za lugha ya Kigiriki.
Alpha is the first alphabet and the Omega is the last alphabet of Greek language.
Alfa ni herufi ya kwanza na Omega ni herufi ya mwisho ya lugha ya Kigiriki.
So when the Bible says God is Alpha and Omega,
Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu ni Alfa na Omega,
it means that in the beginning, before the Alpha, God was there.
kwamba mwanzoni kabla ya Alfa Mungu alikuwepo.
And in the end, when the Omega comes to the end, God will be there.
Na pale mwisho pale Omega alipokuwepo Mungu alikuwepo pale.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we believe the living God,
Kwa hiyo kama tunamwamini Mungu anayeishi,
our life should be everlasting.
maisha yetu hayatakiwi kuwa na mwisho.
That's why
Maisha yako kuharibu maisha yasiyokuwa na mwisho.
Do not make something which can destroy your everlasting life.
Usitengeneze kitu ambacho kitaharibu maisha yasiyokuwa na mwisho kwako,
Because life will not end here.
kwa sababu maisha hayaishii hapa.
Life is everlasting.
Maisha hayana mwisho.
So we prepare everlasting life.
Kwa hiyo tunaandaa maisha yasiyokuwa na mwisho,
That's why we have been emphasizing to restore the revival.
na ndio maana tumekuwa tukisisitizwa kurejesha uamsho.
Revival means restoration to the original plan of God.
Uamsho maana yake ni kurejesha kwenye mpango wa asili wa Mungu.
We have to back where God planned for you.
Lazima turudi pale ambapo Mungu alipanga kwa ajili yetu.
You are living on this earth to represent the heavens.
Unaishi hapa duniani kuwakilisha mbingu.
You are living on this earth to represent the kingdom of God.
Unaishi hapa duniani kuwakilisha ufalme wa Mungu.
So your life should be measured with the kingdom.
Kwa hiyo maisha yako lazima yapimwe na ufalme.
Don't look things which will end here.
Usitazame vitu vinavyoishia hapa.
And don't depend on things that will end here.
Usitegemee vitu ambavyo vinaishia hapa,
Because your life is everlasting.
kwa sababu maisha yako hayana mwisho.
That's why Jesus came to save you.
Na ndio maana Yesu alikuja kukuokoa wewe,
That's why Jesus came to restore you.
na ndio maana Yesu alikuja kurejeshea.
You were living in death situation.
Ulikuwa ukiishi katika hali ya kifo,
But when Jesus came into you, there is no more death in you.
lakini Yesu alipokuja ndani yako, hakuna tena mauti ndani yako.
Don't live in death spirit.
Usiamini katika roho za kifo na usitembee na roho za mauti,
And don't move in death spirit. Because in you there is a living.
kwa sababu ndani yako kuna uzima
And the living water that flows and make life to other people.
na maji ya chemchemi ya uzima yanatiririka na inafanya maisha ya uzima kwa wengine.
That's why you are representing Jesus, who is the living one.
Na ndio maana unamwakilisha Yesu ambaye yeye anaishi,
And as Jesus is living, whoever believes in him should be alive.
na kama Yesu anaishi, yeyote anayemwamini yeye lazima awe hai, lazima awe hai, lazima awe hai.
Should be alive. Should be alive. Now let's back to the original plan.
Na turudi katika mpango wa asili wa Mungu.
Don't look to the scientific measures.
Usiangalie vipimo vya wanasayansi.
Scientific will be end somewhere.
Wanasayansi wanaishia mahali fulani,
Globalization will end somewhere.
utandawazi unaishia mahali fulani, lakini Mungu hana mipaka.
But God is everlasting. He was before scientific matters.
Alikuwepo kabla ya wanasayansi,
He was before the globalization matters.
alikuwepo kabla ya utandawazi,
He made everything for the purpose.
akafanya kila kitu kwa makusudi,
But his plan was to make life.
lakini mpango wake ulikuwa ni kuleta uzima.
That's why the end of the Bible, the dwelling place of God will be the dwelling place of people.
Na ndio maana mwisho wa Biblia, yale makao ya Mungu utakuwa ni makao ya Mungu ya wanadamu.
Where God is, you will be also there.
Pale ambapo Mungu yupo utakuwa pale, na hiyo ndio maana ya maisha.
That's the meaning of life. We believe Jesus for life.
Tunamwamini Yesu analeta uzima,
We don't believe Jesus for material things.
hatumwamini Yesu analeta vitu.
We are not seeking Jesus for material.
Hatumtafuti Yesu kwa sababu ya vitu, tunamtafuta Yesu analeta uzima, kwa sababu ukiwa na uzima utakuwa na kila kitu, kwa sababu uzima ni chanzo cha kila kitu.
We are seeking Jesus for life. Because when you have life, you will have everything. Because life is the source of everything. That's why don't seek things.
Na ndio maana usitafute vitu, tafuta maisha ya Yesu.
Seek the life of Jesus. Make sure you have the life.
Hakikisha una maisha ya Yesu.
When the life is in you, whatever you do will be live.
Maisha yakiwa kwako, chochote unachokifanya kitaishi.
You will do business, will be alive.
Biashara yako itakuwa hai, vitu vyako vitakuwa hai.
You will do things, will be alive. Don't move in death spirit.
Usitembee na roho ya mauti, kwa sababu ndani yako kuna uzima.
Because in you is life. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya!
It is your destiny that makes life.
Ni hatima yako ambayo inaamua maisha yako, ni hatima yako ambayo inaamua maisha yako, na maisha yako yanabeba
It is your destiny that makes life. And your destiny carries the life. Because it carries the purpose of God.
kwa sababu ina kusudi la Mungu,
And as God who is living, you will be also living being.
na kama vile Mungu ambavyo anaishi, na wewe pia utakuwa kiumbe kinachoishi kama Mungu ambavyo hana mwisho.
As God is everlasting, nothing will end to you.
Kila kitu ambacho hamna chochote ambacho kitaishia mwisho kwako.
Whatever you do will live.
Chochote ufanyacho kitaishi.
May you stand wherever you are.
Unaweza kusimama mahali ulipo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
I will never forsake you.
Sitakuacha wala sitakupungukia.
I will never leave you. Don't fear what is ahead of you.
Usihofu kila ambacho kipo mbele yako.
In you there is life.
Ndani yako kuna uzima.
And that life can give impact to everything.
Na huo uzima utaleta matokeo kwa kila kitu.
Don't think about the death spirit.
Usiwaze juu ya roho ya mauti.
That's not your part.
Hiyo sio sehemu yako.
You were not made to die.
Haukuumbwa ili ufe.
You were made to live.
Uliumbwa ili uishi.
That way when Jesus comes,
Na ndio maana Yesu atakapokuja,
even those who die in Christ
wale waliokufa katika Kristo Watafufuliwa.
will be raised. That is to define living. God was planned for a man to live life.
Hiyo tu kuonesha Mungu alimuumba mwanadamu awe na uzima.
It was the plan of God for die.
Sio plani ya mpango wa Mungu kuwa na mauti.
It is not the plan of God for your things to die.
Sio mpango wa Mungu vitu vyetu vife.
The plan of God is to have life.
Mpango wa Mungu vitu vyetu viwe na uzima.
Meditate this when you're going to pray.
Hebu tafakari hili tunapokwenda kuomba.
What you see that is dying
Kile ambacho unakiona kinakufa hakitakufa kamwe.
will never die. What you see that is ceasing
Kile ambacho unaona kinafika mwisho hakiwezi kufika mwisho kamwe.
will never cease. What you see that make you to give up
Kile ambacho kinakufanya wewe ukate tamaa
will not make you give up.
kamwe hakitakufanya ukate tamaa.
When John was in the Patmos Island,
Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo,
he was to the end of the thinking,
alikuwa amefika mwisho wa kufikiri kwake, mwisho wa kupambana kwake,
the end of the struggle, and he put his heart to and his spirit to the Lord.
na akaweka moyo wake katika roho ya Mungu.
But God spoke to him.
Na Mungu akamwambia Yohana,
I am the Alpha and Omega,
mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo tena mwisho.
the beginning and the end. I died, but now I'm living.
Nilikufa, sasa ni hai, na nina funguo za mauti na kuzimu.
And I have the keys of death and Hades. Nothing can harm you.
Hamna chochote kinaweza kukudhuru.
Nothing will destroy you.
Hakuna chochote kinaweza kukuharibu.
Because the life you have
Kwa sababu unao uzima, Ni uzima usiokuwa na mwisho.
is everlasting. Is everlasting.
Ni uzima ambao hauna mwisho.
Is everlasting.
Hauna mwisho.
Let all living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has trouble over my mind. Who my cares burdens unto you I loan. Who my cares burdens unto you I let a living water, let a living water flow over my soul. Let our Holy Spirit come and take control of every situation that has trouble over my mind. Oh, my cares burdens unto you I, oh my cares burdens, oh my cares burdens unto you I. Maji ya uzima, maji ya uzima bubujika ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Ramashandara bakasakara bila masumbufu, bila Uramayakasaka ya mama mama mama. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo yote kwa Yesu. Maji ya uzima, maji ya uzima bubujika. Roho Mtakatifu, Roho Open your heart before the Lord this morning. Bila masumbufu, bila mama ya karamoseke. Natua mizigo, natua mizigo, ramashaka baba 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 baba. Natua mizigo, mizigo yote kwa Yesu. Natua mizigo, natua mizigo You can put your left hand on your chest.
Unaweza kuweka mkono wako wa kushoto kifuani.
You can put your left hand on the chest.
Unaweza kuweka mkono wako wa kushoto kifuani
And the right one lifting before the Lord.
na ule mkono wa kuume ukauinua juu.
There is a power healing move in this place.
Kuna nguvu ya uponyaji inatembea.
There is a power healing move in this place.
Kuna nguvu ya uponyaji inatembea eneo hili.
Where there is sickness, God is going to give life.
Yeyote mwenye ugonjwa, Mungu anakwenda kumpa maisha.
Karaboseke takapainatoya.
Rabosh.
Rimoyo kasaka baba yanamosia.
Rabosh.
Ramatora mamaseke.
Kerebe.
Rikora mamasaka. Jesus the life giver.
Yesu anatoa uzima.
Jesus the life giver.
Yesu anatoa uzima.
I glorify your name this morning
Nalitukuza jina lako asubuhi,
because you have the power
kwa sababu unazo nguvu
that can restore the life.
ambazo zinaweza kurejesha uzima,
Because in you there was light,
kwa sababu ndani yako kuna uzima,
and that life is the light of man.
na huo uzima ni uzima unaoishi.
And when the light is shining,
Na mahali popote ambapo kuna uzima,
there is no death spirit.
hakuna roho ya mauti.
In the mighty name of Jesus, I destroy all the sicknesses.
Katika jina kuu la Yesu ninaharibu kila roho za magonjwa,
I destroy every bondages.
ninaharibu kila vifungo,
I destroy every bondage and chains.
kila vifungo ninaviharibu, kila minyororo,
Every chains. Chain of sicknesses.
roho za magonjwa,
Chain of diseases.
roho za magonjwa,
Chain of diseases.
roho za magonjwa,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Lose in Jesus' name.
Achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu.
Lose in Jesus' name. Lose in Jesus' name. Lose in Jesus' name. Lose in Jesus' name. I destroy all chains.
Ninakuharibu
Chain of poverty.
roho za umaskini, minyororo ya maskini,
Chain of poverty. In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I destroy it in Jesus' name.
Ninawaharibu kwa jina la Yesu, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
I destroy in Jesus' name. The chain of debt.
Minyororo ya madeni,
The chain of debt.
minyororo ya madeni, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Release in Jesus' name.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Release in Jesus' name. Release in Jesus' name. Release in Jesus' name. Receive freedom in Jesus' name.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu, pokea uhuru kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
Receive freedom in Jesus' name. Receive healing in Jesus' name. Receive healing in Jesus' name. Receive healing in Jesus' name. In the mighty name of Jesus, I destroy all the bondages, all the bondages, even sicknesses, even sicknesses, stomach tumor, in the mighty name of Jesus.
Ninaharibu kila vifungo, kila vifungo, hata magonjwa, hata magonjwa, kila uvimbe wa tumbo, katika jina la Yesu.
Every pain, every pain, I destroy it.
Kila maumivu, kila maumivu ninayaharibu.
Disappear it now.
Toka kwa jina la Yesu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, katika jina kuu la Yesu.
Disappear it now. Disappear it now. Disappear it now. Disappear it now. In the mighty name of Jesus, I take the keys of the kingdom of God
Ninachukua funguo katika ufalme wa Mungu, ninafunga, ninafunga
and bind and bind every evil plan that's come to your life.
kila mpango wa uovu ambao unakuja katika maisha yako.
I bind it in Jesus' name.
Ninafunga kwa jina la Yesu, ninafunga kwa jina la Yesu kila mpango mbovu
I bind it in Jesus' name. Every evil plan that has come to destroy you, I bind it in Jesus' name.
ambao unakuja kukuharibu, ninafunga kwa jina la Yesu.
Now I take the key of opening.
Ninachukua funguo, ninafungua, ninafungua mbingu, ninafungua mbingu
I open heavens. I open heavens to come upon you now.
kushuka juu yako, ninafungua mbingu ushuke sasa
I open heavens to come upon you now. The fountain of water.
katika chemchemi ya uzima,
The fountain of water.
chemchemi ya uzima ije juu yako sasa, ije juu yako sasa.
Let's come upon you. Let's come upon you. And stop every disease.
Na ninaondoa kila ugonjwa, ninaondoa kila ugonjwa, naharibu kila ugonjwa, kila aibu, kila magonjwa,
And stop every disease. And stop every disease. Every pain. Every pain. In the mighty name Your blessing, your blessing, let it be restored now.
Ninakubariki. Umebarikiwa. Ninarejesha sasa.
Your good health, let it be restored now.
Afya yako njema irejee sasa.
Let it be restored now.
Nairejesha sasa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Father, you said, you were well said, I've given you the keys of the kingdom of God.
Baba, maneno yako yanasema, nimekupa funguo za ufalme wa mbingu.
Whatever you bind on earth will be bound on earth, on heaven.
Chochote unachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni.
Whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Chochote unachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni.
I bind the work of evil powers.
Ninafunga kila roho ovu za adui
Let it be bound in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
I've released heaven to come upon your people
Ninaruhusu mbingu yako ifunguke juu ya watu wako
and give the life and give fountain of life
na iachilie chemchemi ya maji ya uzima
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Father, I glorify your name.
Baba, ninalitukuza jina lako.
Father, I give glory to your presence.
Baba, ninalitukuza jina lako.
You are the living God.
Wewe ni Mungu unayeishi, kamwe hautakufa, kamwe hautaacha kufanya kazi.
You will never die. You will never cease. Wherever you are, everything must live.
Popote ulipo, kila kitu lazima kiwe na uzima.
Thank you, Jesus, for your presence and your manifestation.
Asante Yesu kwa uwepo wako na uonekano wako katika jina kuu la Yesu, jina juu ya majina yote.
In the mighty name of Jesus, the name above all names, receive, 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 in Jesus' name.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
Thank you. You were made to live.
Wewe uliumbwa uishi uwe na uzima.
You were not made to end somewhere.
Haukuumbwa uishie mahali fulani.
You are not made to measure the years and end somewhere.
Haukuumbwa uwe unahesabu miaka.
In you there is everlasting.
Kwako hakuna mwisho.
And the source of your life is,
Pale ambapo kuna chanzo cha uhai wako,
as your source of life is,
kama ambavyo chanzo cha uhai wako kilivyo,
then your life should be.
na ndivyo maisha yako yanatakiwa kuwa.
If God is alive,
Kama Mungu yuko hai,
you will be alive.
utakuwa hai.
That's the Lord say.
Hiko ndicho Bwana anachosema.
Don't depend in artificial things.
Usitegemee vitu vilivyotengenezwa
And don't live try and error life.
na usiishi maisha ya kujaribu.
Focus to your destiny.
Msisitizo wako uwe kwenye hatima yako.
Father, thank you for who you are.
Baba, ninakushukuru vile ulivyo.
Thank you for your presence.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your miracles.
Asante kwa miujiza yako.
Thank you for your healing power.
Asante kwa nguvu yako ya uponyaji.
I glorify your name
Ninalitukuza jina lako na ninalikutukuza Bwana katika jina la Yesu.
and magnify your name. In Jesus' name. Somebody say amen.
Mmoja aseme amen.
Can you give glory to King of Kings?
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.